Ndugu yangu Lelengu amesema ya kwamba hatutarudi nyuma. Mambo yako tuliweka ya kwamba utakuwa president mwaka 10. Kesipa doi ina anaa kagira aliki koon? Metaa kesipa? Ole Lenku oshi spokesperson lang natii katikati tinewueji netii Lelit. Sasa kama sisi tumewaambia ya kwamba huyu ndio president wetu mwaka ngapi? Mheshimiwa Rais Moi amekaa mwaka ngapi? Ngapi? Uo Kibaki na Uhuru. Sasa nani amekwambia huyu atakatesa? Si atafika hiyo 10? Nikitanyarakinote pookin? Tudumu sii enkaina ino tenaa nejia etiu. Very good. So Your Excellency, kama kuna watu wengine wako na kelele pahali, kama wako, hiyo homa haijatushika sisi pande hii ya Masaini, na hata malaria haijatushika pande hii, kwa sababu tuko na dawa fulani tunatoanga kwa msituni, tukipiga hiyo inaisha. Emikiata dii orkiloriti? Kibung iyiok orkirobi irkulikae tung'anak? Kibung iyiok oltikana? Your Excellency, nafikiri leo nilikuwa nimesema hiyo Bomet na narudia hapa kwangu ya kwamba sisi kama jamii ya Wamasai tumesema tutakuwa na wewe mwaka hii 10 ambayo Mungu amekupea kumaliza kama sisi wengine wote ambayo tutamaliza. Jambo la pili, Your Excellency, mimi nataka tu nikuambie ya kwamba sisi tuko tayari kwa ile siku ambayo umeweka wewe mwenyewe. Ilikuwa uje tarehe 29 na tarehe 30, lakini kwa sababu uliponipigia simu ukaniambia uko na mambo ingine unaenda kufanya nje, tarehe 6 na tarehe 7 na tarehe 8, Your Excellency, ni siku tatu, kwa sababu hii nchi yangu ni kubwa sana. And we have lined up a number of projects ambayo serikali yako imefanya na imekamilika. Tuko na ESP market karibu tatu imeisha. Ya kwanza ni hiyo ya Suswa, wewe unakuja kufungua, na hii pia ya Ndulele iko hapa, iko hapa, itakamilika. Na unaona vile mvua imekuja, tunataka hawa kina mama ambao walikuwa unataka kutoa pale walikuwa wananyeshewa na pale walikuwa wanapigwa na jua, sasa waingie a modern ESP market ambayo wewe mwenyewe umejenga. Your Excellency, umesikia Sankok akizungumza mambo ya uwanja. Your Excellency, wakati nilikaa na wewe ukasema unataka kutujengea 2 airport. Moja ni hii ya Narok, Oloisiusiu International Airport, ambayo sasa itaitwa Narok International Airport, ambayo Mheshimiwa Rais ametupea zaidi ya bilioni 1 kujenga hiyo uwanja, na anakuja tarehe 6. Tarehe ngapi? Mambo ya procurement imeisha, kila kitu imeisha, wewe ndio unakuja kuanzisha, Your Excellency. Your Excellency, pia hiyo hospitali ambayo ulikuja kunisaidia, nilikuja nikalia nikakwambia tulikuwa na shida kidogo ya contractor hii Narok Referral Hospital, huyo contractor tumefukuza yeye, na ulipoongelesha Soipan, sasa tuko na army wameingia huko, wanaendelea kumaliza hiyo referral hospital iishe. Na tuko pia na KMTC ambayo tumemaliza kama county government, ilikuwa imeanzwa na ndugu yangu Ole Tunai, nikakuja kumaliza. Sasa tumeweka watoto karibu 400 ambayo siku hiyo ndio utakuja kufungua, ndio uende uone ya kwamba the Kenya Army wanatufanyia kazi mzuri sana. Na unajua Kenya Army wakisimamiwa na dada wetu Soipan wameanza kung'arisha hiyo hospitali, itakuwa sasa kwa hospitali kama ile ya Nairobi Hospital. Oye megire jodo ya ba mikindo ya kada hapo Nairobi. Tumesema wakati huu rais, ukitumaliza hii hospitali, hakuna mtu tena ataenda Nairobi, hakuna mtu tena ataenda Naivasha, hakuna mtu tena ataenda Tenwek, kwa sababu tutakuwa na referral hospital yetu, na kwa sababu ya ile support yako ambayo umetununulia kwa ile program ya national government ya kuleta machine zote zile ambazo zinatakikana kwa hiyo hospitali. Hiyo, Your Excellency, ikimalizika, hii mambo yetu imekuwa sorted out. Lakini bado mnaniangusha kidogo watu wa Narok. Na ni mzuri leo ni wastaki kwa sababu president ako hapa. Nimekuwa nikizunguka nikiambia nyinyi mjiandikishe na SHA. Na bado mko chini. Saa ile anataja wale counties ambayo iko number 1, bado tu niko hapo sijui number 12. Nafanya nini number 12? Nataka kwenda number 1. Na hii SHA imefanya kazi. Mimi niko na watu wengi ambao wameenda hospitali Na wamelipiwa milioni 3, milioni 2, milioni 1. Na tulikuwa tumeagana, Your Excellency, hapa mwezi wa 5 ikiisha na mtu hajajiandikisha kwa SHA na unaenda kusema utakuwa na mchango, hakuna MP ama MCA ama governor ambaye atakuja mchango yako, kwa sababu umekataa program nzuri ambayo itakusaidia ukiwa na hiyo kadi ya kwenda hospitali. So naomba watu wetu, tafadhalini, pastors, bishop, mkihubiri, tafadhali mnisaidie, kwa sababu mimi niko na shida sana kuliko kaunti zingine zote. Nazunguka kila pahali kuambia watu wajiandikishe, lakini bado tuko chini. Last month, for the last 2 months, Your Excellency, imeona kidogo imekuwa sio mbaya, na naomba kabisa aina omone ndao loshole abo yeyo enyu then jiandikisha yana toke na jisha amuni nyaga na retu yo kabara ramu yari na ringangiji mekumok oleng paka idikitumie ropiyiani oltamoyia nenotoki taata system nayawua rais natum aisaidia yiok peekitum pookin ashom dukuya. Your Excellency, utani ruhusu tu mwezi moja, mwezi mbili, hata pia mimi I'll catch up with the other counties, lakini tunafanya vile tunaweza kuhakikisha ya kwamba hii hawa watu wetu wote wamejiandikisha na SHA. Wale watu ambao wanasema ati SHA iko na shida shida, haina shida. SHA haina shida, bado ni mpya, iko na zile teething problem ndogo ndogo. Lomaasai lang amaa oshi enkaji ng'ejuk tenesheti mijo ajing etii nkidikoni nemetii, metii saanini nemetii, ata sininye SHA teneeta nkuti problem kesidanu ake naa kegira iltung'anak aitumia. Ya tatu, Your Excellency, Your Excellency, tuko na shida hapa maji kwa hii town yetu ya Ndulele, na shida ile tuko naye, mimi nimejaribu kama gavana wako, nilikuwa nimeanzisha boreholes 40, na nilipojaribu kuweka kutafuta maji ya borehole hapa haiwezi toka kwa sababu volcanic iko karibu sana, moto inatoka wakati tunaweka mpaka 150 meters moto inatoka. So Your Excellency, nakuomba kwa sababu hii budget yangu imekuwa kidogo, kama inawezekana utusaidia na pesa ya kutoa maji kwa ile borehole. Kuna maji nyingi sana pale na Rejangare, ili tuweze kufuruta mpaka kwa hii town, ili hao watu waweze kupata maji. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka tu kukuambia ya kwamba tuko tayari kwa hii mambo ya maendeleo, na siku hiyo tutakuja kuzungumza mambo ya mabarabara nyingi za lami utakuja kuanzisha, procurement imeisha, na nyingi ambayo title deeds nyingi ambayo tumeshatengeneza na Ministry of Lands tunaenda kumalizia. Mambo ya Kedong Ranch, Your Excellency, wewe unajua mimi nimefuatilia sana na tumeshapeana ama umeshaturuhusu tupeane 4000 acres na watu wako na title deed tayari wako naye. Ile 6000 ndio tulikuwa tunarekebisha kidogo pahali wanasema labda wananchi hawezi kuishi, na hiyo tumekaa na PS wa Lands. Saa hizi hiyo ikiisha, nilikuwa natarajia kama ingemalizika ndio kuje siku hiyo upeane pale Suswa. Hiyo shida ya Kedong iishe once and for all. Ile ingine ya Olderkesi unakuja huko kwenda kupeana wakati tunaanzisha hiyo barabara ya lami kutoka Ngoswani all the way Naikara na kwenda mpaka Morijo Loita, utaenda kupeana 7000 acres, I mean 7000 title deeds ambayo unapea wale ambao hawangeweza kulipa hiyo pesa, lakini wakati nilipokuongelesha uliweza kuwaive hiyo pesa. Sasa unakuja kuwapea hawa, na hao wananchi wamefurahi sana, wanataka kukuona siku hiyo tarehe 7. La mwisho, Your Excellency, mimi nataka tu kuongelesha hawa watu wetu ya kwamba hatuna serikali ingine, ni hii serikali tu ya Mheshimiwa William Ruto tuko naye, na sisi tumeshikana kama viongozi wote wa Narok County. Wacha niwaulize kutoka Lea Ndimama hapa mpaka huko mpaka mwisho huko mpaka pahali ndugu yangu Tunai anakaa, ni kiongozi gani mwingine amewachwa kwa Narok County? Ngai delega tungayoki. Ai ngai dia lodo ni to karasha ambele dama doi. Embe ninyo shodi andalo ya baba. Nede akadura tanda inyo ibunga de baba ongai. Pa kanyo bindoki ya lo te mari duragi. Iya lo Maasai. Aneme la dama diele. Eme ndai diyo sho nyoro diem. Pa mamra de wo baba kai dara indoki alo. Ndai dari agira ikilikuan. Kitusuja taata pookin William Ruto. Nikitaa tenebo pookin.
Basi ekipuo naa taata anya lunch tenkang ele dama, nikipuo taata anya nkiri, nikiaku tenebo pookin. Ing'ae likae oitoki apuku tiatua yiok? Amaa te Kajiado, emelele dii Ole Lenku? Naa ena Peris, nikiata Katoo ole Metito, ing'ae likae likintoki arreshu? Iyie Lomaasai. Basi ele naa orais mpaka 2032. Emetiu dii ake anaa ele lai lorgavanai emagira aton mpaka 2032. Sio iko sawa? Basi Your Excellency, nataka nichukue sasa nafasi hii, tafadhali sote tuamuke, tuamuke na tupige makofi. Moja, mbili, karibu Your Excellency.